Habari ya sahihi ndugu mtazamaji wa The Planet Media. Hii ni siku nyingine tena, na leo hii tupo maeneo ya Kigunda. Ni maeneo ambayo tumekuja kwa ajili ya kuja kufuatilia mtu mmoja tu na sio mwingine bali ni Hamaq. Ni gwiji wa taarab Tanzania, anafahamika, lakini pia kwenye upande wa burudani ya Bongo Flava anakitakita sana na watu wanamkubali sana. Na hapa nilipo kushoto yangu nipo na mjomba wake kabisa na Hamaq, lakini kulia kwangu nipo na dogo fulani hivi ambaye dogo huyu yupo kwenye mtaa ambako amezaliwa Hamaq. Pembeni kabisa yupo mzee wetu ambaye ni mzee aliishi pia na huyu kijana Hamaq ambaye kwa sasa hivi ndio msanii nguli kabisa wa taarab Tanzania. Labda mimi nisiwe mchoyo sana, ni unatakiwa uendelee kuangalia The Planet Media kwa ajili ya kutaka kufahamu hichi ambacho kipo na historia nzima ya ndugu yetu Hamaq. Karibu sana. Jitambulishe jina lako na nataka tufahamu wewe ni nani yake Hamaq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni jina naitwa Mabruki Haji Suleimani, mzawa wa Kigunda Charahani. Na huyo kijana mimi ni mtoto wa dada yangu, baba mmoja mama mmoja.
Sawa, tuishie kwanza hapo. Kama unavyomsikia huyu yeye ni mjomba wake kabisa na Hamaq. Yaani yeye baada ya mama yake kuzaliwa anafuata huyu. Lakini sasa tunataka tufahamu kinachoendelea kutoka kwa Hamaq. Tunataka tupate historia yake fupi. Na ndio hapa sasa tunaelekea kwenda kuipata historia fupi ya Hamaq. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwa sababu hii ni channel yako pendwa inafahamika kwa jina la The Planet Media. Tuendelee kupata vilivyomo ambavyo vimejificha chini ya carpet. Samahani mjomba, naomba nifahamu huyu Hamaq wewe ni mjomba wako, lakini Hamaq labda katika tumbo la dada yako wamezaliwa wangapi?
Ndio.
Yaani wamezaliwa wangapi?
Hawa jumla ni 8.
Ni 8.
Ndio.
Unaweza kututajia majina yote ya ndugu zake Hamaq?
Ndio.
Hebu tuende tuanze.
Aya, huyu mmoja yeye ndo Hamaq, kuna Habibu, kuna Ali, kuna Muslihi, kuna Abubakari, kuna Asha, kuna Halima, kuna Mariamu.
Ndio. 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 Mariam.
Ndio.
Ndio. Nafikiri haya majina umeyasikia yote, siwezi kuyakariri, lakini kwa hayo ambayo umeyasikia wewe ndugu mtazamaji wa The Planet Media, basi hao ndio ndugu zake na Hamaq. Kumbuka Hamaq ana timu nzima ambayo akiipanga kwenye uwanja, hata Simba yenyewe sidhani kama wanaweza akachomoka bila kupata hata japokuwa goli 2 au 3, kwa sababu wako wingi sana. Labda kwa faida ya mtazamaji wa The Planet, labda unaweza ukaniambia kwamba Hamaq kwa hapa Kigunda
Ndio.
yeye alikuwa ni mtoto ambaye anaishi kwa mazingira gani? Labda unaweza ukaniambia yeye alikuwa ni mtu ambaye anaishi katika mazingira gani?
Sasa huyu Hamaq kwa ufanisi wa kukaa Kigunda siwezi kukwambia nikajadanganya, kwa sababu baada ya kuzaliwa Hamaq waliondoka hapa wakahamia sehemu moja inaitwa Bububu Mkoroshoni.
Ndio. Ndio.
Ndani hapo ndo hapo jawaka ishi. Sasa sija kwambia hapa Kigunda, naweza kuja sema uongo kwa sababu hakukulia hapa.
Uongo. Hakukulia hapa. Lakini hapa ndipo anapozaliwa na kitovu chake kimezikwa hapa.
Kizimzikwa hapa ndio
E bana, Kigunda hii Hamaq popote ulipo nafikiri unapaona hapa. Na hapa ndipo ambako kimezikwa kitovu chako, ni Kigunda kwenyewe. Na hapa tulipo ni kibao cha msikiti wa Ijumaa ambako kimepandisha juu kabisa huko.
Kigunda.
Yeye Hamaq ndo alizaliwa na ndo nyumba yake. Tutaenda kupaona, tutaenda kuiona nyumba ya familia ambayo ni nyumba ya marehemu baba yake mzazi. Tunarudi kwenye upande wa marehemu baba yake mzazi wa Hamaq. Nafikiri tunataka tumfahamu jina, lakini pia tunataka tufahamu yeye alikuwa anaishi vipi hapa na familia nzima, au anaishi vipi na jamii nzima ambayo imemzunguka baba yake na Hamaq.
Jina lake anaitwa Manga Faki Slima.
Manga Faki Slima.
Ndio. Na huu kwenye jamii, maana huu ilikuwa msanii mkubwa sana wa dufu. Yaani kama unasikia kuna dufu Na ndo nadhani inaririma ndani ya Tanzania nzima, lakini kwa hapa Kigunda yeye ndo mwanzilishi.
Safi. Tuishie kwanza hapo. Ndugu mtazamaji, leo kuna faida kubwa nimeipata kutoka kwa mjomba wake na Hamaq. Anasema kwamba hata baba yake mzazi na Hamaq, yeye kwa sasa hivi ni almarhum, lakini yeye pia naye alikuwa na asili ya uimbaji, lakini uimbaji wake yeye alikuwa anaimba kaswida, ndio manake yani yeye alikuwa ni msanii lakini wa kaswida.
Ndio.
Sasa kumbe asili haiachi asili. Hapo nimeenda kubaini kwamba hata Hamaq mwenyewe amerisi kutoka kwa baba, lakini japokuwa baba alikuwa yuko kwenye upande sana wa dini, ila upande ule, lakini pia alikuwa ni mwimbaji. Kwa hiyo kile kimemvutia sana mtoto na yeye kwenda kupelekea kuimba, japokuwa na yeye aliimba nyimbo za kidunia, lakini nyimbo hizi sasa hivi zimekuwa ni nyimbo pendwa, na sasa hivi Hamaq amekuwa ni mtu ambaye anatazamwa kwa macho ya watu wengi kupitia music yake ambayo anaenda kuimba taarab pamoja na Bongo Flava. Hiyo chukua kama ulikuwa huijui. Tuelekee tena kwenye historia yetu ambayo tulikuwa tunaendelea nayo.
Na
Baada ya kuimba sana kuimba sana kaswida. Sasa kinachoendelea baada ya hapo, na alifahamika sana uliniambia kutoka sehemu mbalimbali, na ni nini hasa kinachompelekea labda baba sasa kujikita katika upande huu wa music wa kasida, na nyinyi kama wewe nafikiri ni shemeji yake, si ndio?
ndio. Ndio. Ndio.
Labda shemeji yako alikuwa ni nini hasa kilichomkita kwenye upande wa kaswida? Ni chimbuko pia huko anakotoka za mababu, au ni yeye mwenyewe tu aliamua kufanya?
Unajua hapa pana siri ambayo mimi sijui, kwa sababu naweza kuja kuambia nikasema uongo, ila hii asili ya kidufu sasa inatoka Tumbatu.
Tumbatu.
Ndio. Sasa huko Tumbatu kwa tunavyosikia historia, palikuwa mwalimu wetu mmoja anaitwa Halima Sheha. Huyo mwalimu wetu ndo aje akatusomesha Qur'ani mpaka Mwenyezi Mungu asha muhitaji wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi.
Sasa huyo ndo akaona nataka niwakushanye wanafunzi wangu kwa usheza huu wa kidufu.
Ndio.
Ina maana na vendo akavuka hapa kwenda Tumbatu kufata kidufu, akawapeleka wale wanafunzi ili wafundishwe ile kidufu. Sasa katika kuvushwa ndo huyo Mangafaki miongoni mwa watu wa kwenda kule Tumbatu kufata kile kidufu.
Kidufu.
Ina maana yeye ndo akasimama kama mstari wa mbele kuwaelimisha wenzake, baadhi na wenzake wengine wapo, lakini wao siwezi kuwataja kwa sababu inakuwa najavuka malengo.
Kwa taja. Malengo.
Lakini kubwa huyu kwa kusema ndo mwanzilishi kidufu, huyo mwalimu wetu, na yeye ndo sasa akafuata ile miendo ya mwalimu wake.
Ni mwanzilishi wa kidufu.
Yani anataka wale wanafunzi awakushanye pamoja, nifanye nini? Ina maana ndo akaenda tafuta kidufu kule. Ina maana kulikuwa shughuli zamani, kama hukwenda chuoni shughuli huendi. Ina maana mwanafunzi popote alipo inabidi kanataka asikose, maana ikajatokea shughuli ili naye asijekosele nafasi ya kwenda.
Yani, asante sana, asante sana. Mjomba wake na Hamaq umemsikia vizuri kabisa akimfafanua baba yake mzazi na Hamaq, na hii ni ukweli kabisa kwa sababu huyu anamfahamu vizuri na ni mtu ambaye ameishi naye, amempa dada yake huyu, yani huyu tunamzungumzia shemeji yake. Kwa hiyo anachokiongea kiko real kabisa, na hapo ulipo unatakiwa ufahamu maisha ya baba yake Hamaq pamoja na Hamaq mwenyewe, lakini huyu ni mama wa Hamaq, na maanisha ni mjomba wa Hamaq. Labda tunataka twende tukamfahamu sasa Hamaq kiundani kabisa, twende tukamsikilize mjomba. Mjomba, Hamaq, unafikiri labda huu mziki ulianza kumwingia akilini tangia yuko hapa Kigunda, au ni makundi ndio yalimsababisha ashawishike kwenda kufanya mziki? Wewe ulianza kumuona Hamaq kwenda kuwa kwenye mabadiliko ya kuimba mziki ikiwa yuko hapa hapa Kigunda, au ni makundi tu ambayo alimshawishi ili kwenda kuingia kwenye mziki?
Hapa siwezi kusema uongo. Kama narudi nyuma kidogo, nilikwambia hapa Huseni aliondoka ni mtoto mdogo, akaenda Bububu, na kule Bububu alisoma kwenye chuo kimoja kile kiwa kanaitwa Mwalimu Biamina.
Mdogo Mwalimu Bi Amina.
Biamina, hapo ndo hapoanza historia yake ya kusoma, kwa sababu msomi mzuri tu. Lakini sasa naweza kusema baada ya kusoma kuondoka hapa kwenda zake kule Dar, Ina maana ndo ndipo aliposhawishikana makundi. Lakini kwa kuondoka hapa ilikuwa kwa sifikirii.
Okay, Ukti Bi Amina, samahani sana kama unatutazama. Ukti Bi Amina, tupo kwa ajili ya kumzungumzia mwanafunzi wako ambaye kwa sasa hivi ni nguli ya music Tanzania na sasa hivi ni tunda ambalo linategemewa pia na serikali ya Tanzania. Samahani kama tutakuwa tumekosea kupitia jina lako ili ambalo tumelitaja hapo kwenye channel yetu pendwa. Naam.
Naam.
Kwa hiyo baada ya kutoka na kuelekea Dar es Salaam, Hamaq ndio mwanzo wa kupata mafanikio yake ya kimusic, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini pia hapo nataka kufahamu, ulisema kuna neno, kuna jina ulilitaja hapa.
Ndio.
Hebu nataka ulitaje vizuri, ulifafanue, ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa ya The Planet apate kuifahamu hili jina.
Ndio.
Ulisema Hoseni.
Huseni Manga Faki ndio jina lake sahihi.
Ndio jina lake kabisa. Anaitwa Hoseni Manga Faki.
Manga Faki. Ndio.
Okay, na ndio maana akajiita Hamaq. Hoseni Manga Faki.
Ndio.
Hamaq. Amechukua jina lake, kachukua jina la baba yake, alafu mbele akamalizia Q Faki, na ndio maana akatia neno Hamaq. Vizuri sana. Hamaq, popote ulipo, respect kwako kwa sababu wewe umesababisha leo hii tumeingia mtaani kwako na umetupa heshima kubwa sana, umetukutanisha na uncle wako ambaye ni mama yako pia. Tunataka tufahamu kitu chengine kutoka kwa Hamaq. Mjomba, wewe huyu ni mwanao na nafikiri unamfahamu vizuri.
Naam.
Vipi kiupande wa nidhamu, labda unamwonaje Hamaq kuanzia mdogo mpaka hapa alipo, nidhamu yake ikoje?
Nidhamu yake kutokana kwangu mimi mpaka muda huu hajavunja heshima mpaka muda huu. Lakini kwa upande wangu mimi ama jamii yetu sisi inaotuzunguka, sijui huko aliko, kwa sababu mtu ambaye hujakaa naye kipindi unakuja kama wiki tu mnakutana, huwezi kumjua undani wake.
Wake?
Ila mimi ninachozungumza mimi kwa upande wetu sie kifamili, hajawahi tuvunjia heshima.
Salute sana kwako Hamaq. Nafikiri hili neno limetoka katika kinywa cha mjomba wako ambaye ni ndugu yake na mama yako. Anasema tangia akujue wewe Hamaq, tangu nikacharii kama hivi mpaka sasa hivi umekuwa ni mkubwa na umekuwa na jina kubwa Tanzania. Haujawahi kukosea heshima wala haujawahi kumvunjia heshima mtu yoyote katika kijiji hichi cha Kigunda. Respect sana kwako, unatakiwa usimamie hapo hapo. Labda mara ya mwisho kabisa wewe kukutana na Hamaq, neno gani zuri ambalo alikupa la nasaha, au wewe neno gani zuri ambalo ulimpa la nasaha kupitia mziki wake ambao kwa sasa hivi ndio upo kwenye jamii ya watu?
Yaani msema kweli, mpenzi wa Mungu, kutokana na neno la nasaha, kutokana na miziki yake, mimi sijamwambia.
No.
Ila juzi kama leo tunasema wiki inaingia ya pili, nilimwambia kokote unakokwenda ujue hapa ndo kitovuni penu.
Kwako.
Na yeye kipindi chote hichi anakuja hapa kufata sehemu ya kujenga, ina maana kanataka atulie pao. Umeona?
Break fupi kidogo. Ndugu mtazamaji wa The Planet Media, tuna vitu vitamu. Tulikuwa kuna vitu ambavyo viko chini ya kapeti na tumeenda kuvifukua, sasa viko juu vinaonekana. Mjomba alimpa neno kubwa sana mwanawe, akamwambia kokote unapoelekea, lakini kumbuka hapa ndo nyumbani, kwa sababu kitovu kinapozikwa, kumbuka na wewe ndo utakapokuja kuzikwa hapa panapo majaliwa ya Mungu. Usisahau nyumbani, hata kama ni vichakani usipasahau. Na hilo neno ni neno kubwa, hata wewe mtazamaji wa The Planet Media unatakiwa ukumbuke sana nyumbani, kwa sababu nyumbani ndio kila kitu, ndio kwenye baraka za wazazi na mambo mengine yanafuata. Lakini pia kuna neno kubwa sana kaliongea mjomba, anasema Hamaq kwa sasa hivi ana mpango wa kuja kujenga nyumbani, kwa sababu nyumbani ndio kila kitu. Respect sana kwako Hamaq, ni kitu kikubwa ambacho unakifikiria. Kiukweli hata sisi vijana sasa hivi wengi tunajisahau, tukishafika mjini tunajua mjini ndio mjini ndio kila kitu, kumbe kuna nyumbani. Safi sana. Mjomba, tunarudi tena kwako.
Naam. Naam.
Hili swala la Hamaq kutaka kuleta sasa makazi hapa nyumbani, kwenye moyo wako unajisikiaje?
Ndio. Mimi najisikia faraja, na kwa sababu unaona mabanda yetu haya. Haya, mfano mtu kana mna chumba kimoja, akija yeye atakaa wapi?
Ndio. Kweli. Kweli.
Ataishi wapi? Lakini anapotoka kokote anajua hapa ni petu tu, lakini banda langu lipo. Na nakumbuka nafikiria hivi sasa ana watoto watatu.
Wow. Wewe ulikuwa hujui mtazamaji, usinibishie, wewe ulikuwa hujui kabisa kama kuna Hamaq ambaye ana watoto watatu. Naam, tuendelee.
Ana watoto watatu.
Watatu.
Sasa mimi nampa hongera sana kwa kulifikiria hili swala la kujenga nyumbani, kwa sababu anaweza watoto wake kutoka kule wana hakika sisi baba yetu nyumba yetu ipo, lakini akitoka kule nyumbani mwa babu mumo, mimi sina buguza, lakini wanawake
Nyumbani. Sasa. Ipo. Sasa. Okay, sawa. Mjomba, unaweza ukakumbuka mwaka gani ndo amezaliwa huyu ndugu yetu ambaye kwa sasa ndo star Hamaq?
nisije kudanganya, si ujui, sikumbuki.
Kumbuki. Lakini takriban sasa hivi ana miaka mingapi ukifikiria?
Kwa kukumbuka anaweza kupata miaka 32.
Miaka 32. Hamaq, tuko sawa sawa mimi na wewe. Tusiusibishe. Mimi na wewe tuko sawa sawa umri wetu. Na kama unabisha, tutakutana siku moja tutaulizana vizuri. Labda mjomba, nitakuuliza maswali kadhaa hivi ya mwisho. Hayo inawezekana tukahitimisha.
Ndio. Ndio.
Labda kwa sasa unahisi ni kitu gani kinachomsababisha mpaka Hamaq muziki wake umesimama?
Unajua, wa alaikum salam, najua kitu hichi kimoja. Sisi Wazanzibari kwanza tuna sifa ya kujisahau. Tunajisifa ya kujisahau.
Wewe Mzanzibari ambaye ni msanii, sikiliza maneno kutoka kwa mjomba wake na Hamaq
Umeona? Unaweza kujiona sehemu wewe topo. Umeona? Ukadharau unakotoka.
unakotoka.
Na anatokezea si kwa Hamaq wala si kwa nane.
Ndio.
Mengi sana sisi Wazanzibari, hata wachezaji wa mpira tunajisahau. Hatujui kwanza kule ulikoanzia kitovu chako, rudi. Rudi.
Rudi kwa hapa. Mimi nahisi labda kuna kanamna, labda uende kawa huyu Hamaq labda kidogo kuna vitu vingine vinavyombana tofauti na mziki, hichi ndio kinasababisha labda mpaka anashindwa kuparticipate sana katika hichi ambacho ndio kimemsababisha ajulikane sasa hivi.
Sasa ndo maana nikakwambia hivi, tukishafika sehemu tunajisahau.
Sahau.
Ina maana
Na hapo nimekuelewa sana, nimekuelewa sana. Sasa mjomba,
naam,
twende kwenye swala ambalo ndio swala kuu tunataka tukalifahamu.
ndio.
Vipi mziki wa Hamaq kwa upande wa Kigunda wameupokeaje? Kwanza twende kwenye upande wa Kigunda afu twende kwenye upande wa Wazanzibari wote wameupokeaje?
Unajua hakuna jema utalolifanya, kuna watu watalisapoti, kuna watu hawalisapoti.
Na watu wao ni support. Lakini umefika vizuri mziki hapa.
Umefika uzuri na ile alipoimba nyimbo yake ya kwanza, nakumbuka kama sikosee, aliimba nyimbo nini, sikuzani moyo wangu ile, alafu moja akaimba
Ngoja niwakumbushe watazamaji, wameshasahau nyimbo. Hapo mwanzo nilizani mimi unanipenda lady. Hiyo ngoma, si ndio?
ndio hiyo, alafu akarudi akaimba ile ipo msiji kuku kapanda baskeli, sijui alishirikishwa na nani, sawa.
Huyo ni Hamaq. Na ngoma yake nyingine Pembe la Ng'ombe.
Alafu nyingine akaja Pembe la Ng'ombe. Hii miziki kwa huku kwetu kwa kweli ilitutikisha kidogo, manake
Na hiyo Pembe la Ng'ombe anayezungumzia mjomba ndiyo ngoma ambayo kwa sasa hivi inazungumziwa mbali sana. Hiyo nyimbo hata ukienda Nairobi, ukienda labda panaitwaje labda Burundi, ukienda Malawi unakutana na hiyo nyimbo ya Pembe la Ng'ombe. Nyimbo imevuma sana na ni nyimbo ambayo imempa jina kubwa sana Hamaq. Ndugu mtazamaji wa The Planet Media, hapo hapo ulipo, nafikiri kama una simu yako ukiandika tu Hamaq itakuja ngoma ya kwanza kabisa Pembe la Ng'ombe, na ndio nyimbo ambayo imempa heshima kubwa sana Hamaq. Hii nyimbo imeteka hisia za watu wengi sana. Nafikiri wewe hii nyimbo kwa mara ya kwanza unavyoisikia ulijisikiaje, na mpaka dakika hii nyimbo ipo kwenye kichwa chako?
unajua vipi, kwanza mimi nikwambie kitu kweli, sikujikita mambo ya uimbaji,
Ya uimbaji.
ila inapoimbwa kama nakati, na safari kwanza nakatisha, ndio nisikilize hata ikeya, lakini ule ukitajwa Kule uimbaji tutajadanganyana.
Nakatisha. Hebu tuimbie kidogo bana mjomba, asimtanie. Basi yale maneno kuntu ambayo nasikia mule, kuna maneno kuntu ulinipa harika.
Sijui sasa. Sasa hilo hapo kidogo tu. Sasa lile yani mpaka sasa hivi na tafsiri alimaanisha nini?
Ulinipa harika.
Ulimaanisha nini?
Harika la moyo.
La moyo. Sasa hapa yani maneno ya ndani yani siwezi kuyajua.
Hamaq katika elimu yake unakumbuka atakuwa amesha kidato cha ngapi?
Sikumbuki.
Maana ana maneno magumu sana na ndani ya ndani. Mjomba, niimbie kidogo tu tafadhali, kidogo tu.
Sijui sasa naweza kuja imba ikaja kuwa napata makosa kwa sababu sijui.
Makosa. Sawa sawa. Basi kidogo break fupi, tuende kwa ndugu zetu hapa, nao wanawezekana labda hii nyimbo wanaifahamu vizuri. Mambo, unaitwa nani? Unaitwa, hebu ngoja kidogo, tunataka voice yako na isikike kule kwa ndugu mtazamaji apate kukusikia na yeye.
Abu Fatai.
Unaitwa nani?
Abdul Fatah Hamisi Silima.
Anaitwa Abdul Fatai Hamisi Silima. Unaitwa nani?
Ayubu Osman Makame.
Abdul Ismail Makame.
Hebu mdose huyo hapo.
Unaitwa nani?
Huyo.
Mustafa Jifikiri.
Mwambie aje.
Mustafa Haji Fikiri. Munamjua Hamaq? Munamjua? Munamjua eh? Munamjua kweli? Mumemwona lini bwana?
Amekuja juzi hapo.
Juzi tu hapa.
Hebu kamzongee yule kuku.
Bwana, ndugu mtazamaji wa The Planet Media, kumbe Hamaq kwenye ardhi hii ambayo sisi tumekita leo ameondoka juzi tu na amewaona ndugu zake wote.
Yule kuku kamzongoe.
Ana upendo sana na ndugu zake Hamaq. Hamaq ni msanii wa kuigwa sana kwa sababu anapokuja maeneo kama haya ni lazima akutane na ndugu zake awasalimie. Wenyewe Wazanzibari tunasema tunawadaukia, tunawadaukia ndugu. Amewasalimia na mulimpa mkono wa baraka, si ndio? Ni nyimbo gani ambayo mnaijua ya Hamaq?
Hiyo pembe la ng'ombe.
Pembe la Ng'ombe.
Lakini hatuijui kuimba.
We, nani?
Lakini munaisikia nyimbo ya Pembe la Ng'ombe. Hata wewe hujui nyimbo ya Pembe la Ng'ombe? Unajua eh? Unajua nyimbo ya Pembe la Ng'ombe? Wewe nyimbo yake gani ambayo unajua? Unajua. Lakini mnampenda sana Hamaq. Mnamkubali sana, uongo?
Kweli.
Vipi mnamuombea nini kwa sasa hivi kwenye mziki wake na mnamtakia mafanikio gani labda? Nini ambacho mnamuombea sasa hivi Hamaq? Kama ndugu zake
Aendelee vizuri.
aendelee vizuri. Mnatamani kusikia nyimbo zake nyingine mpya? Kweli? Sasa mnatamani kusikia sana nyimbo, mnatamani sana sasa hivi ajikite kwenye taarabu au bongo flava?
Bongo Flava.
Bongo flava eh? Sawa. Basi na hawa ni ndugu kabisa na ndugu yetu Hamaq ambaye ni mkazi wa kijiji hichi cha Kigunda. Na hapa nafikiri mmewasikia ndugu zake wakiongea na wameonyesha upendo mkubwa kwa kaka yao, na wanasema kaka yetu, popote ulipo tunakuomba usituachie mkono, endelea kutupa burudani, kwa sababu burudani pekee ndo ambayo imetusababisha mpaka leo hii tumepata heshima kubwa Kigunda na tunajulikana na watu wengi, kwa sababu wewe ndo ambao umesababisha mpaka Kigunda imekuwa na heshima ya hichi ambacho kinakuwepo hapa. Na sisi tumekuja kwa sababu ya Hamaq vile vile. Msingetuona leo The Planet Media kwa sababu ya Hamaq. Kwa hiyo heshima kwenu pia wakazi wa Kigunda. Tunamaliza na maneno mawili ili kwa ajili ya kumwaga mjomba wetu, tuelekee kwa ajili ya kwenda kuwasikiliza ndugu zetu mtaani. Mjomba,
Naam.
unatoa neno gani zuri kwa ndugu yako au mwanao Hamaq?
Kwanza nalotoa neno zuri kwake yeye. Kwanza asidharau mkubwa wala mdogo. Ya pili, anapokwenda kokote nyumbani ndo nyumbani, asisahau.
Asipasahau. Analikumbusha tena hilo neno.
Lakini jambo jingine la pili, kuna msemo wa Swahili, akumwirikae mchana usiku hukutia moto. Neno langu nafungia hilo.
Neno gumu sana, ametoa neno tata. Ile neno Hamaq nafikiri wewe umeshalifahamu. Kwa sababu ni anko wako, mpigie simu muulize amemaanisha nini. Anakupenda sana anko wako, na ndio maana leo hii tunavyomwambia timu nzima ya The Planet imekuja kwa ajili ya kutaka kufahamu asili ya Hamaq na jinsi anavyoishi, yeye akatupa support ya kutosha. Lakini nilitaka nisahau kitu muhimu sana.
Na kabla sijafunga, ningependa nimhoji mjomba. Mjomba, Hamaq ni asili yuko kwenye ni asili gani?
Naam.
Yaani ni kabila gani? Sijui nizungumze hivyo.
Mtumbatu sasa ndio.
Mtumbatu. Hamaq ni Mtumbatu. Na labda Hamaq hupendelea sana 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 akija hapa kukaa maskani gani yani, kwa sababu wewe ndo unamjua.
Yaani Hamaq anapofika hapa. Bismillah, banda ile hapa.
Hii ndo maskani yake kubwa na ndo nyumbani.
Mama yake, nani baba yake, ndugu zake wote ndo maskani mwake.
Naomba unisikilize vizuri, utegee masikio na pia unitazame. Huyu ni mjomba wake na hapa tulipo hatuko mbali na nyumba yake. Anasema Hamaq siku zote anapokuja maeneo haya ya Kigunda ni lazima afikie kwake ambako ndo maskani yake kubwa, na ni partner wake sana, ni anko wake, lakini pia ni partner wake. Inawezekana siri zake nyingi anazifahamu huyu jamaa hapa. Ukimpasua huyu unamkuta Hamaq ndani yake, kwa sababu anaonekana sana yuko naye pamoja na anampenda kuliko. Mimi niseme mbali na pia nisikupe shida sana ya kunitegea masikio, kwa sababu tuna mengi ya kutaka kwenda kuwafahamu hapo mbele kwa wale ambao tunataka kwenda kuwahoji huko, kwa sababu nao wameishi naye hapa mtaani. Tumpe nafasi ya kwenda kupumzika baba yetu, mjomba yetu, ndugu yetu, ili tuelekee kwenda kumtazama mwingine naye tukapate mawili matatu kutoka kwa Hamaq. Chao, tutaonana tena baadaye kwenda kupata mawili matatu mbele.